Yeah.
Sasa kuna masela hizo ni tofauti kidogo na fikra zako.
Yeah, ni tofauti, hatupo sawa at all kabisa. So Spyro kupitia Instagram account yake amezua hoja baada ya kuandika hivi: "Sex felt good till I could no longer bear struggling with my conscience. You know, every time I" Ngoja nikuielezee. Yaani anasemaje? Kila muda anapoingia kwenye kufanya tendo la ndoa anajiona yeye ni mkosefu kwa sababu bado hajaoa.
Yeah.
Umenielewa vizuri eh? Yes, na kuna muda anatamani afuate kauli ya Nas lakini anashindwa kuifuata kwa sababu yeye dini yake hairuhusu kufanya tendo la ndoa kabla hujaingia kwenye ndoa.
Ujaingia kwenye ndoa.
Akamalizia kusema kuna binti ambaye anamkubali sana, huyo ndo binti pekee ambaye akija hataweza kuvumilia. Yani
Crush wake. Nani kamtaja crush wake?
Nengi yule manzi wa Big Brother Nigeria, Big Brother Niger, you know Nengi.
Aliyeshinda.
Yeah, alishinda Nengi, you know? Yes. Sasa bwana amezua maswali baada ya watu pia baada ya huyu Paul P Square kuunga mkono kauli yake. Yaani Paul amesema, yani hapa hii kesi ni ya Paul wa P Square, sio ya kwake. Kwa sababu Paul P Square unajua amemwacha mke wake, wameachana eh?
Yes. Halo, nipe bana.
Wameachana na yuko na manzi wale Reason with me, yule video queen yupo naye.
Yes.
Sasa watu Paul alichoharibu ni yeye kuja kumuunga mkono Spyro. Watu wamemjia juu Paul na kusema kwamba wewe unakuja kumuunga mkono huyu wakati wewe mwenyewe una dhambi, yani wewe mwenyewe mkosefu, you know?
Mkosefu.
Yeah, watu wakamuhusisha matukio yake yote. Kumbe Paul P Square wakati yupo kwenye mahusiano na mke wake alikuwa anamcheat.
Ndiwo?
You know? Yes, na alishaye kumcheat na mmoja wa star maarufu ambaye anafanya movie, inasemekana sasa Nigeria, Genevieve Nnaji.
Yes.
You know?
Bebe ya kwenda pisi moja.
Bebe ni la kwenda kweli, ni wa kwenda.
We, miaka 1777.
Afu azeeki.
Anazeekaje sasa?
Ah, azeeki, I say, you know? Yeah.
Bisu.
So, watu wakaleta hiyo story ya Paul P Square kumcheat mke wake. Uzuri ni kwamba mke wake amekuja ku clear the air. Unaona eh? Wakasema kwamba watu waache hayo mambo kuzusha and all that. Yes, sasa hivi yuko kwenye mahusiano yake mengine na huyu Paul yuko kwenye mahusiano mengine. Kwa hiyo wako vizuri kabisa, you know? Kila mtu yuko kwenye mahusiano yake.
Yeah.
Yeah.
Unajua Conibeli, huyo jamaa aliyekuwa anazungumzia umaarufu na wanawake, iko hivi. Hakuna kitu ambacho binadamu anakipenda kama umaarufu.
Big time.
Na ndio maana unaweza ukawa na hela lakini usipokuwa maarufu hizo hela hata hazinogi. Na ndio maana unaweza ukaona matajiri wanafurahia wakirushwa kwenye nyimbo za wasanii. Unaona matajiri sometimes wanaingia kwenye vitu ambavyo vitawasababishia wao kupata umaarufu, yani wanajiengage kwenye vitu ambavyo vitawasababishia kupata umaarufu. Umaarufu ni kitu ambacho kina raha sana, kwa sababu kila sehemu utakayopita like people are pointing on you. Oh, jizinga yule kapita fasi duasi.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni raha ambayo kila binadamu anahitaji, kubali au kataa.
No, mimi sita actually.
Na ngoja nikwambie, don't try to ignore because of this microphone.
Okay. No, mimi naongea kweli.
Try to be really at least tinga.
Mimi zamani.
Sikiliza nikwambie, sababu kwa sababu ushaupata na nini, wewe ni star sawa.
Okay.
Sikia nikwambie my dada. Na ndio maana hata girls iko hivyo hivyo. Yaani akimwona let's say Harmonize hivi, anaona da, sasa mimi nikikaa pembeni ya Harmonize ndo nishakuwa superstar sasa. Ina maana hata wale nilosoma nao kama wale ma ex makina nani, taarifa unazipata kwamba oe yule manzi sasa hivi yuko na Harmonize na nini, yule manzi yuko na Kanye West na Diddy, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo umaarufu ndio unasababishaga sometimes masuperstar wanashindwa kujizuia, unajua eh?
Yeah.
Hiyo iko pote pote, hata kwa superstars wa kike na superstars wa kiume.
Lakini mimi niko tofauti sana.
Umaarufu mtamu wewe.
Mimi niko tofauti. Mimi sioni kama kuna faida kuwa maarufu kama huna pesa. Sioni. Mimi kitu ambacho naona ni faida ukiwa una pesa. Mtu yoyote mwenye pesa umaarufu unamfuata. Definitely. Yaani kwa mfano Aliko Dangote. You see? Aliko Dangote ni tajiri sana Nigeria. Lakini yani umaarufu unamfuata kwa sababu lazima tumtaje, ndo tajiri Nigeria, hata kama wa kwanza, wa pili, wa tatu, lakini ndo tajiri. Sio, umeelewa vizuri? Mohamed Dewji.
Ngoja nikwambie.
Sikia, no. Mimi isingekuwa kipaji changu.
Umemtaja.
Nisingekuwa ni kipaji, nafanya vitu ambavyo Vinanifanya nionekane, nisingekuwa maarufu, ningechagua pesa instead. Yaani mimi nachagua kuishi vizuri low key, maisha ya low key, yani mtu anijui lakini naishi vizuri kuliko mtu anijue na nateseka, sina pesa na ni maarufu. I prefer niwe na pesa, maarufu siutaki, kwa sababu at the end of the day umaarufu hauna maana yote kama hauna pesa. Utabaki kukua daladala pale, alafu huku unamaliza unakuja unaonekana kwenye TV.
Kwa hiyo kwenda dali vibaya. Sawa.
It's not bad.
Sasa My point was very simple.
It's not.
You are trying to exaggerate two stuffs. But nadhani umenielewa vizuri kwamba umaarufu pia unaweza kukusababishia kupata pesa. Inategemea na unavyotumia. Na ndio maana watu wanafanya mambo ya ajabu mitandaoni ili waweze kupata umaarufu. Sio, unanielewa? Unanigeti? Uko na mimi? Iko nini? Wadau, can you text us pia kuhusu mchongo? Kwa sababu kila mtu of course actually sijui, lakini ila binadamu jua na pride eh.
Yes. Alafu kuna yeah. Alafu pia hapo hapo OG kuna thin line between being famous na kuwa na wasichana na kuwa na mahusiano ya watu wengi.
Kwa hiyo Oh.
Sio, unaelewa vizuri? Yani kuna hiyo thin line between hivyo vitu viwili. You see?
Yeah.
Yani every day no, hata wasanii wanaamini kwamba ukishakuwa maarufu basi ni lazima uwe kwenye mahusiano na watu na mtu zaidi ya mmoja. Wanaboa.
Ah, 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 ah.
Kwa mfano, ni kauli ambayo ameiongea Nas Escobar kwamba ukiwa maarufu lazima uwe una date na msichana zaidi ya mmoja, lakini haijaandikwa popote. Ukiwa maarufu haijaandikwa. Kuna wasanii ambao tunawajua ni maarufu mpaka leo wame maintain umaarufu wao, hatujui kumsikia akichepuka na yuko kwenye ndoa. You see? Kwa mfano, mimi sijai kusikia labda Cheki anavyoniangalia.
Jay-Z au nani?
No, yani Jay-Z anaweza kama amechepuka. Mimi nimependa sana Davido na Chioma walivyooana. Davido alikuwa na date na wadada wengi huko nje, lakini kamchagua mmoja tu, Chioma.
Eh.
Kawana naye Billnass na Nandy, you know? Ndio, yani wana, lakini hata kama, lakini mimi naona it's not a must ukiwa superstar lazima ubadilishe wanawake, au especially kwa wanaume.
Usiusemee moyo. Eh.
Hii nasemea kwa wanaume, it's not a must.
Na by the way pia swala la kubadilisha sio masuperstar tu. Hata Uswahilini kuna watu wanabadilisha kinoma noma, unajua.
Hasa Waswahili hawajulikani, hawafahamiki.
Sema kwa sababu hawafahamiki eh. Pia hiyo ni nini useme manhood, hiyo pia ni manhood in one way or another. Yani ni characteristics za
Kwa that defines you as a man. Cheating is what defines you as a man. That's crap.
in one way or another.
That's crap. And that's very deep crap. Hapana. Yani cheating na kudefine wewe as a man.
Wa, chekesha wewe.
Cheating na kudefine wewe as a man.
In one way or another.
It's crap.
Ngoja nikwambie. Hakuna mwanaume sawa aliyekamilika ambaye ana pesa sawa, yuko vizuri kila kitu, hana ugonjwa, hana kitu gani, akawa na mwanamke mmoja, ni ngumu sana.
Yupo. Yupo.
Anaficha.
Usiseme hakuna.
I am a man.
Kwenye msafara wa mamba na nzige wapo.
Ukimwona hivyo jua kwamba hana uwezo au wewe bwana, mwanaume ukimwona katulia, jua basi kuna kitu.
Usiseme hakuna. Usiseme hakuna. Wapo, wapo, ji, wapo.
Wapo ndio, kwani mlikataa?
Alafu njoo nikwambie kitu, a true definition of a man sio kuwa na wasichana zaidi ya mmoja. Ni unasema unajitafutia magonjwa bure, mwisho wa siku unapeleka magonjwa nyumbani kwako. Yani I don't understand man, siwaelewi kabisa. Lakini mimi ninachojua, a true definition of a man is you to be a gentleman. Unajua ile neno la gentleman lina stand, alistand kwa sababu wewe nikiona tu hapo ni gentleman? Hapana. Yani kuna type of gentleman. Sio, umeelewa vizuri ya? Mtu ambaye mimi naamini anatembea na wanawake zaidi ya mmoja, he's not a gentleman. He's not. Kwa sababu gentle, hiyo gentleman, gentle inasimama kwa kitu kingine, man inasimama kama wanaume.
Ah. Unajua niko ni beli, mi sitaki kufunguka sana kwa sababu
Sio, umeelewa vizuri? So he's not a gentleman, I believe. A true gentleman lazima awe na mwanamke mmoja. It's okay for you kukuchepuka, sisemi msichepuke, it's super okay. Lakini kuna muda inakuwa ushamba.
Ah, it's not super okay. Wait. Usiseme kwenye radio it's super okay kuchepuka. No, it's not super okay.
Ah, kwa wengine wanaona it's super okay. Yaani kuna wengine sikia, hujamuoa kama unachepuka na mdada ambaye hujamuoa, kama unachepuka na mtu ambaye hujamuoa na unamdanganya, that is not okay.
Isn't. Isn't at all. Isn't at all. It's not. You should not say that.
Lakini hujamuoa unachepuka, lakini manzi anajua kabisa, da, sema unajua nini, unamwambia ukweli, you are a gentleman.
Ndio.
Umeelewa vizuri eh? Unamwambia ukweli binti wa watu. Kuna wanaume wana dhambi asikwambie mtu. Mimi pia nimepitia hii scenario. Kwa hiyo naweza nikaisema no, yani nimepitia.
Mbona kwani umekuwa mama mchungaji hivi? Mbona naona deep feelings?
Alafu hakuna mwanaume ambaye yupo single sasa hivi. Hayupo. Yaani kila mwanaume yuko na msichana sasa hivi. Yaani ukimkuta mwanaume yuko single, hayupo.
Niko single, ana shampata wangu.
Yaani huyo ana wawili anachat nao kwa muda mmoja. Anatafuta huyo mmoja labda, lakini hakuna mwanamume ambaye hayupo single.
Unajua mimi nimeshaongea yote nimemaliza. Unajua unaenda unarudi, unaenda unarudi kwenye pointi zangu tu mumo.
Mimi actually this is the true story. Mimi I met a guy. Mimi niliwahi ku meet this guy. Mimi nikajua tu he's not single. Yeye akanihakikishia, yo, me I'm single, need to say something, you know you're a very beautiful guy, you know? Really bad man.
Ukajaa.
Nikajaa. You see? Kuna siku simu yake ikifika usiku tu. Yaani ikifika usiku moja.
Sasa hiyo ndio shida yako sasa ya kuanza kuongea na masimu.
Tulia. No.
Umeolewa na simu.
Mimi sishikagi simu ya mwanaume na sitakuja kufanya hivyo.
Kwa sababu umeshaanza simu yake usiku, unaelekea wapi?
Ikifika usiku tu simu ya huyo kaka inaita, alafu ikiita anatafuta way ya kuiweka hiyo simu, yani akati. Anaiweka fulani kama anai kachu.
Kama alikuwa anadaiwa.
Anadaiwa wapi babu?
Wewe bwana wewe.
Anadaiwa na Dati Diana.
Wewe don't do that, you know.
Harmonize kafanyaje?
Harmonize bwana tuonyeshe video za show ya Canada. Kama anavyotuonyesha kwenye show za Mwenge, akienda huko kupiga ile show ya Mwenge, footage anakisha kabisa iPhone yake imewaka namna hii. Atupe na footage za huko hivyo hivyo. Au umeziona?
Nimeona.
Lakini what is interesting, kitu ambacho yani nimekipenda kwamba gharama ya kushuhudia show bwana. Harmonize yeye ni international artist. Ujana vena wayo dobi. Hatari. Dola regular dola 70. Hiyo ni interest. Mbona bango linaongea, unaambiwa national event venue.
Wewe unaona amejaza hajajaza? Sure.
Kwa hii picha mimi ndio maana nimesemaje atupe footage kwa sababu kama anapotupaga footage za kwenye show ya Mwenge, basi atupe footage hivyo hivyo za show ya Canada, kwa sababu unajua ngoja nikwambie, unajua yule ni brand ambayo sisi wadau I'm not talking yani kama shabiki nazungumza wa Harmonize na au sio bwana, ambaye naenda kustream ngoma zake na nini. I would like kama ninavyomuona Posh, basi nione na kazi zake hivyo hivyo, au sio bwana? Mimi si shabiki yake wa Harmonize, basi atupe footage za unani panaitwaje Canada, Toronto.
Lakini mimi hata kama asipojaza pia nitamuelewa big time.
Atupe footage. Kwa sema show yake mwanangu, oya nimekwambia tupige hesabu dola 70 70 mara
Amejaza bana, amejaza. Big shout out kwa Harmonize, show yake ya Canada amejaza by the way.
dola 100.
Yeah.
270,000 kwa sababu kuna sehemu dola 100 hapa kiingilio, alafu dola ya juu 130.
Yeah.
Tickets at getaway.com hivyo Canada hiyo unaambiwa.
Amejaza kwa sababu kuna Watanzania, kuna Waafrika, kuna wa East Africa, yeah, nimeona ambao amejaza.
Picha umeiona? Hii hapa.
Amejaza. It's not bad.
It's not bad.
Not. Anaweza akawa msanii mkubwa kwetu sisi, lakini akitoka nje sio msanii mkubwa kaka.
It's not bad.
Kuna wasanii ambao tumeona kama Jux ni msanii mkubwa Tanzania, lakini akitoka Tanzania kama Nigeria huko.
Ngoja nizame kwenye akaunti ya mwanangu Harmonize.
Lakini uzuri ni kwamba pia kuna post kuna clip ameposti Jux Insta story, nimependa kwenye club wapo wana bang na bora tu enjoy tiriti, wana bang nayo.
Katoto ka 2000. Kutu, tu, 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 tu.
So definitely mziki wetu kumbe pia unaenda, you know?
Wapi?
Yes, guys, Harmonize na Sarkodie, DM Chick.
Bwana, ngoja kwanza. Wewe, Harmonize lina mbombo, unajua nampenda Harmonize kwa sababu ya attitude. Wewe kama limeanguka chini. We. Hii sauti ya nyomi kweli? Koni belly.
Ya nyomi hiyo.
Sababu kama kuna mwangu hivi. Unajua klabu ilikuwa empty kama kuna mwangu hivi. Anakuambia Toronto bosses was outside on Sunday. Ottawa on the way.
Okay.
Edmotion, you better go run on the link.
Okay, so hiyo ilikuwa ni show ya Harmonize ya Canada.
Safi. Harmonize. Safi.
Yeah, DM Chick, Harmonize na Sarkodie inafuata.
Goma gani hilo? Tunaruka nalo hapo.